Home where the former Prime Minister Amolo Odinga laid to rest. The final resting place for what has been described as a painful but historic event by thousands of mourners here who are just wailing at the gravesite. What we have right now is that mourners have actually breached the security protocols and have managed to enter the compound. They've managed to enter the compound. Those particular mourners have climbed the Jaramogi Oginga Odinga Mausoleum. They say that they have to be part and parcel of this sending off. This is someone who they describe as their
All right, that's there the final moment that is the culmination of this final journey of Raila Odinga as he was finally laid to rest there at Kang'o ka Jaramogi. That's his father's home, right beside his father. Linus, it's been a fairly orderly, seamless day that we have seen here in Bondo. Right from the start with the speeches, everything was organized, everything was synchronized. Perhaps a befitting end to what's an illustrious career.
This was decent, Yvonne. This was dignified in every way it can be described.
Piston, plunger, and other high-pressure pumps. And catpumpsandparts.com is the
Watakuwa maharibu. Risasi moja hapo watakuwa maharibu.
Watakuwa maharibu.
Atakuwa ameharibu vibaya sana.
Ni tu watu.
Upige risasi hapo.
Jaribu upige tu risasi juu.
Hata wanaweza mfufua saa hii. Mimi natengeneza content kuweka YouTube saa hii.
Yeah?
Natafuta content kuweka YouTube.
Songe zoom.
Nimesha zoom.
Iko sawa? Haiko sawa.
Round the Bay of Mexico, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop and I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My hat is down, my head is standing around. The head ready to get in Kingston Town.
Hey, uko haya ama Hey, kwani umeiba kama mwenye uko sahi uko? Anza kazi leo, anza kazi leo. Chakao wang' gi chieth. Umwang' gi chieth.
Mnapiga mdomo na wameshapandisha bili leo. Wamesha saini bili. Sasa huyu jamaa naye.
Acha apandishe tu. Ruto tumemzoea. Mungu naye atasikia.
Poa poa.
Salama.
Niko salama kabisa.
Huku.
Kwa unatafuta content, nataka niweke online kidogo.
Okay.
Una record, unajua mtu akiangalia kama unamrekodi anajua unamrekodi. Sasa ni ile nachukua lazima niweke kwa mtandao.
Kwa hapo kuangalia kuona baba vile anahusishwa.
Ametuacha tu hivyo kabisa.
Baba ameenda tu. Siku ingine vijana walikuwa pale, alikuwa anaongea pale. Vijana wengine wakasema, wewe unasema hapo unataka kutusi baba.
Sio hapa kwa bunge, hapa ndio kwa bunge.
Ah, sisemi hapa. Wanauza wanasemanga, alikuwa anasema yeye ni wa kanisa, sijui anaomba. Watu wakasema kumwambia kama mwezi mmoja hivi. Sasa angejua tu ati hatamaliza miezi 2. Ulipona?
Mimi nilipona, sasa niko sawa.
Okay. Nilishikangwa na safari kidogo kidogo, enda ushago kidogo.
Umerudi leo?
Lakini nimerudi juzi, jana tu na leo.
Mimi hadi nilihama nikapa niko hapo tu.
Hata kuna siku nyingine nilipitanga hapo, lakini sasa unajua ilikuwa nauliza singeshika ati nyumba ni yangu. Naenda tu kama nimeenda.
Nilihamia hapo huko, mazingira ilikuwa chafu kidogo, ndio ilikuwa inachangia kugonjeka. Sasa unaruka sewage unaenda kwa nyumba. Maji ikipita ikiwa hapo katikati lazima utakanyaga.
Na tena unavuta nini hiyo baridi.
Hapa penye Hapa penye nimehamia hakuna hiyo.
Okay.
Nilikuwa nalipa 22, huko nalipa 25.
Ah, sasa lipa ni 300 peke yake.
Sasa hii maisha iko tu sawa.
Okay.
Sasa ni kung'ang'ana tu.
Si ni ai sasa hii serikali.
Life ni kung'ang'ana.
Sikia Ruto akisema sijui ati baba alikuwa anasema hii ikuwe kama Singapore kama wapi. Sasa Ruto ataipeleka wapi? Na sio baba kumshikilia.
Na asubuhi ameshatangaza bills nane. Amesha sign bills nane zenye zinafaa zitolewe.
Eh,
Amesha sign.
Sasa nasikia maandamano itarudi.
Na anasema hii kitu kinaenda kufanyika within 2 weeks.
Ati sasa ati ukiongea sijui ati Safaricom iko na nguvu ya kutoa venye huko sijui nini usaidi serikali. Sasa hiyo sio kana msaada. Lakini Uhuru alisema hiyo mambo baba alikuwa
Mungu hawezi kuacha. Mungu huwa anafunga hii njia na anafungua hii. Na wakati Mungu anafungua anafunga njia, usilalamike, kuna sababu. Na ilikuwa imeandikwa tu.
Ona pale wameshaanza kusanyana.
Ndio wakamweka.
Wakenya kwa mtandao
Oh, ndio maana wamemweka yani.
Namba tuko nayo. Kwani unaenda saa hii?
Ah, nimetaka tu kuona. Naimbanga lakini bado.
Eh?
Sema niko na nini? Kwa naunda content post YouTube. Sasa natafuta kitu inaitwa watch time. Nataka hapi hesabu ifike kama 1 hour. Ukipost YouTube wakiwatch sana hizo hours zinaongezeka, unaona? Lakini ukipost kama dakika 5, dakika 10, hiyo ni kama unalambisha tu YouTube. Hizo haziwezi hesabika. Sasa ni kung'ang'ana. Hii Kenya sijui inaelekea wapi. Na nimesikia Tena kuna mwingine amejitokeza akisema ati wazee kama wako Nairobi, mtu kuanzia miaka 60 warudi ushago. Kwa sababu kulingana na venye wameshaamua, hakuendi kukalika huko Nairobi. Wajiepushe tena wabaki kwa sababu hao wanasupervise. Wazee wanaenda kupitishwa. Hii mazingira wanatengenezanga, lakini inakuja tena inachafuliwa tu. Na hii Geoffrey Mosiria akipata, Mosiria akipata hata hakuwezi kalika. Potea. Hata mimi nikirudi huko ninapotea. Nikisema narudi huko kwako
napotea. Njia na roho na barabara ndio kwangu, hata ufike saa 5 uone ni kwa barabara.